Dua ni silaha ya kupambana na adui ambaye hatumuoni, na yeye akiwa na jeshi kali. Na kwenye kula nako ni hivyo hivyo. Usiposema bismillah utakula na shetani. Ndio hapo twala, lakini badala ya vyakula kuturutubisha vyatutia visukari, vyakula vyatutia pressure, vyakula sijui vyatutia figo, sijui na hatupigi bismillah sisi twajilia tu na mashetani ovyo ovyo. Tendo lile tunashirikiana na shetani. Na mtoto yule anapozaliwa ikikadiriwa amepatikana, maana yake itakuwa ana mchango wa pande mbili, ya kibinadamu na ya kishetani. Ndio maana utakuta matoto mingi yamekuwa ya mitaani. Watu wazazi wanasema mpaka wanachoka. Toto alijulikani hili latoka dunia gani, kila likielekezwa. Lakini kumbe inawezekana ni sisi wa baba ndio zile papara zetu, mkitoka huko mbio ukifika wavuta tu wewe kama nini, sogea mama nani huku, tayari umemaliza hapo. Hakuna dua, hakuna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ikumbukwe kwamba jana darasa la Sheikh tulisimamia aya ya 127, na ilikuwa Sheikh leo aendelee nasi, lakini kwa kuwa hali yake kidogo haikumruhusu, nafikiri tumwombee Allah tabaraka wa taala ampe shifa ili tupate zaidi kujifunza kwake. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni. Baada ya yote hayo yaliyopita ya visa vya mitume, kisa cha Adam na Iblis katika pepo na bustani, na kama tulivyofundishwa, Allah tabaraka wa taala alikuwa na hikma zake kufanya hivyo. Haikuwa kama ambavyo inatapakazwa na kuelezwa kwamba mwanamke ndiyo alosababisha matatizo yote haya ulimwenguni kupatikana. Allah alikuwa na hikma zake. Yalielezwa kwa uwazi jana kwa uzuri na ufasaha, nisingependa turudi huko. Kwa hiyo baada ya hayo Allah anasema afalam yahdi lahum, hivi haiwaongozi wao, kam ahlakna qablahum min alquruni, ni kwamba kuna karne nyingi na zama nyingi ambazo tumeziangamiza. Yamshuna fi masakinihim, na wao wanapita katika sehemu zao na makazi yao. Hili aliwaongozi wakaacha kumshirikisha Allah na kumkufuru, ikawa yale kama ni mazingatio kwa wao. Allah tabaraka wa taala hilo pia amelizungumzia katika aya nyingine akasema, wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billayli afala taqilun, nyinyi mnapita katika makazi ya wenzenu walioangamizwa asubuhi na jioni mnapita. Afala taqilun, hampati mazingatio, hampati ufahamu, mkaona kwamba hao walimkosea Allah ndio maana haya makazi yao yamebakia matupu. Hampati mazingatio. Watu wa Maka walikuwa na misafara mikuu miwili kwa mwaka kama Allah anavyoelezea katika Qur'ani, liila fi Quraish ila fihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Msafara wa kusi na msafara wa kaskazi. Msafara mmoja walikuwa wakitoka Maka kwenda Yaman, ambako Yaman, pembezoni mwa Yaman na Hijazi ndiko waliokuwa watu wa Saleh Thamud. Msafara wa pili ni kutoka Maka kuja Sham. Tunapozungumzia Shamu leo tunazungumzia Syria, Lebanoni, Jordan, Palestina na baadhi ya nchi karibia tano ndio Shamu kipindi hicho. Msafara huu ulikuwa ukipita sehemu za kaumu Ad, katika sehemu ya Ahqaf kama Allah alivyoelezea kwenye Qur'ani.
Na Makuraishi walivyokuwa wakipita wanaona magofu ya wenzao walioangamizwa, wanapita wanaenda Sham, wanarudi Maka, wanapita wanaenda Yaman, wanarudi Maka. Lakini hili halikuwaongoza wao kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Ndio Allah anauliza hapa, afalam yahdi lahum, hivi haikuwaongoza wao kule kuona kwamba kam ahlakna qablahum, ni wangapi tuliowaangamiza kabla yao, minal quruni, katika karne na zama mbalimbali, yamshuna fi masakinihim, na wao wenyewe wanapita katika sehemu za hao walioangamizwa wakiziona. Inna fi dhalik, hakika katika hayo, la ayatin liulinuha, kwa kweli kuna mazingatio kwa wale wenye akili tu. Kuna mazingatio kwa wale wenye akili tu. Yani hapa kana kwamba Allah anawaambia wale kufaru Maka kwamba nyinyi ni majanini, nyinyi ni juhal nas, mwapita mwaonyeshwa kwa macho yenu yanaona, lakini pia hamtambui ukubwa wa Allah tabaraka wa taala, wala hamuogopeshwi kwamba haya makazi yalikuwa na watu wenye nguvu zaidi ya nyinyi, lakini kwa kuwa walimkosea Allah tabaraka wa taala, ndiyo maana Allah aliwaangamiza. Leo magofu yako wazi, majumba yako wazi, wenyewe hawapo, waliyaona kwa macho yao. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin, asubuhi na jioni mwapita nyinyi mkienda kwenye safari zenu. Wa bilaili, na usiku pia mwapita saa nyingine. Lakini wako wapi hayo? Na haya sio kwa wenzetu hao, hata sisi saa nyingine twatokewa na ushuhuda wa kuona ukubwa wa Allah, lakini pia twajisaulisha. Muda miezi michache au wiki chache kulipita tetemeko la ardhi Tanzania. Sijui kama Mwanza lilifika, Tanga kule lilifika kwetu, la nusu sekunde, sijui nusu au sekunde moja, muda mchache tu. Zile ni ayatullahi adalatu ala azamatihi wa qudratihi. Zile Allah anazileta ni aya zake za kuwakumbusha wanadamu huenda wamekosea. Lakini wako wapi wale wanaoaidhika na aya kama hizo na ishara kubwa za Allah kama hizo? Tunaona ni mambo ya kinatural tu, ulimwengu tu unatokea matetemeko basi naenda zake, jua linashikwa, mwezi unapatwa, tunaona ni kawaida tu. Lakini kumbe Allah ana hekima zake na lengo lake kuleta vitu kama vile. Saa nyingine tunakuwa tumejisahau mno, Allah anatuletea vya kutushtua kwamba embu mbona mwenda kubaya zaidi, Allah anataka hivi, anataka hivi. Wako wapi hao? Lilipatwa jua likawa sehemu za Iringa kule, wenyewe wanasema ndio linaonekana vizuri. Basi watu walifunga safari wakaenda kule kama picnic. Sio kwenda kuchukua mazingatio ya kumtambua Allah, watu walikwenda piga picha. Allah ameleta takhwif nas min hadhihi ayatihi, lakini watu wanafanya kama ni picnic, wanatoka na misafara huko wakaangalia, wakifika kule watu wamilika mapicha, yule apiga, limepatwa, tumeliona vizuri sana huko. Kwa hiyo wanaelezwa wenzetu kwa yale waliokuwa kwenye zama zao, lakini na sisi pia tuna yetu ambayo yanakuja kutufundisha na kututanabaisha, lakini pia vile vile hatushtuki wala haturudi kwa Allah tabaraka wa taala. Afalam yahdi lahum kam, ametumia kamu khabaria. Kam khabaria hiya allati tufidu anil kathra, bimaana fakathirun min alquruni ahlaknaha. Tuna karne nyingi, tuna zama nyingi ambazo tumeziangamiza, kaumu nyingi ambazo tumeziangamiza. Ndio faida ya kamu khabaria. Ukiangalia Thamudu wameangamizwa, ukiangalia Adi wameangamizwa, ukiangalia kaumu Lut wameangamizwa, na wengineo ambao Allah tabaraka wa taala hakuwasimulia. Inna fi dhalika la ayatin liulinnuha, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa wenye akili. Annuha bimaana al-aqli. Ukiwa na akili basi utakuwa ni mwenye kupata mazingatio.
Lakini akili zetu nyingi twazitumia kwenye kula, kuvaa, lakini ni nani anatumia akili yake kujulishwa na kinachomzunguka kumjua Allah tabaraka wa taala? Wa fi kulli shay'in aya tadullu ala annahu wahid. Katika kila kitu kuna ishara ya kumtambulisha Allah ni mmoja. Mbingu zinatambulisha Allah ni mmoja, ardhi inatambulisha Allah yupo ni mmoja, bahari hivyo hivyo, miti hivyo hivyo. Wa fi anfusikum afala tubsiruna, hata nyinyi wenyewe mlivyoumbwa, waya ringi iliyofanywa kwenye kiwiliwili chako ni waya ringi ya ajabu kabisa. Lakini yote hayo pia ipo kumtambua Allah kupitia wewe mwenyewe ukijiangalia. Jicho linapata pichaji mpaka likaona. Ulimi kinyama kimoja, lakini kina utambuzi ya kujua chachu, tamu, chungu, ngwadu, sijui nini, ladha zote kinyama hicho hicho kimoja. Hicho hicho kinyama kimoja cha tofautisha kila kitu. Tena unaweza ukafumba macho ukaekewa mbaazi, hiyo mbaazi hiyo. Akija mtu na maji ya chungwa akikunywesha umefumba macho, sasa juisi ya chungwa hiyo. Muda huo huo, hiyo spiriti hiyo, au umelisha pilipili wewe. Kinyama kimoja wakati huo huo. Wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu, katika nyinyi wenyewe pia kuna ishara za kumtambua Allah. Kile unavyojiangalia basi utamkumbuka Allah tabaraka wa taala, ukubwa wake na uwezo wake. Lakini wachache ambao wanakaa wakazingatia kama hayo. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, Allah anasema na lau isengelikuwa ile kalma iliyotangulia kutoka kwa Mola wako, lakana lizama, ingekuwa ni lazima muangamizwe nyinyi umma huu, ingekuwa lazima muangamizwe. Lakini kuna kalma iliyotangulia ya Allah tabaraka wa taala, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana rabbuka mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah tabaraka wa taala aliweka amana kuu mbili katika umma huu kwamba hawatuadhibiwa. Amana ya kwanza iliyowakinga watu wa umma huu wasiangamizwe kama wenzao kwa mkupuo, kwanza ilikuwa ni kuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah katika aya aliyoisoma anasema hawezi kuwaangamiza umma huu Muhammad akiwemo, amekaa ahadi hiyo. Lakini jambo la pili, hawezi kuwaangamiza umma huu hali ya kuwa wako wanaoleta istighfari. Mambo mawili, Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal istighfar, vitu viwili hivi ndivyo vilivyozuia umma huu usiangamizwe kwa mkupuo kama Adi na Thamudi na wengineo. Maana yake twafundishwa tunapokosea tulete istighfari, kwa sababu istighfari zinazuia ghadhabu za Allah kutufikia sisi. Kwa hiyo walaula kalimatun sabaqat, lau si ile kalima iliyotangulia min rabbika, kutoka kwa Mola wako, lakana lizaman, ingekuwa ni lazima umma uangamizwe kwa mkupuo, wa ajalun musamma, na lau isingelikuwa ule muda maalumu uliopangiwa. Mufassirun wanasema katika aya hii kuna takdimu na taakhir liifadati alwaqfu walfasil. Asili yake ilikuwa walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama, ilikuwa ije hivyo, lakini kwa kuchunga vikomo vile, angalia huko imekuja basira, imekuja wakadhalika alyawma tunsa, imekuja ashaddu wa abqa, imekuja liulinuha. Kwa hiyo hapo ilikuwa ili kulinda ule usimamizi, ndio maana hii ikatangulizwa, hii ikacheleweshwa, ili kuchunga iwe wa ajal musamma iko mwisho. Lakini kama sio hivyo, asili yake ilikuwa walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma, lau isingelikuwa ni ile kalima iliyotangulia kutoka kwa Mola wako na ule muda maalum uliopangwa kutoka kwa Mola wako, La kana lizaman, ingelikuwa ni lazima umma huu uangamizwe kwa yale machafu wanaoyafanya. Lakini Allah yeye amepanga umma huu utakaa kwa muda maalum vile vile, hautoangamizwa wote kwa mkupuo, bali wale ambao watachukuliwa watachukuliwa, wengine watabaki hivyo hivyo mpaka kiyama kitafika. Allah tabaraka wa taala tulinde na hayo. Baada ya kuelezwa mtume hayo na Allah tabaraka wa taala, Allah anamliwaza mtume wake kwamba hao watu wanaokuzunguka wewe hapo Maka na nje ya Maka ni watu wakorofi sana. Tulitamani tuwaangamize kwa mkupuo umma huu, lakini sio hivyo, hatutowaangamiza. Kama hawatoangamizwa kwa mkupuo, maana yake vitimbi vyao kwa mtume vitafanyaje? Vitaendelea. Si Allah amedhamini kwamba hatowaondoa kwa mkupuo wote? Maana yake zile jeuri zao zitaendelea kwa mtume. Sasa kama jeuri zitaendelea kwa mtume, Allah tabaraka wa taala anampa silaha mtume wake kwamba jeuri zitaendelea, utaudhiwa sana na hawa watu, watapanga misheni kali hawa watu. Sasa Allah anampa silaha mtume wake, anamwambia fasbir ala ma yaqulun, vumilia, subiri juu ya yale wanaozungumza. Hawatauliwa wote kama Adi, kama Thamud, na kama hawatauliwa watarithishana vitimbi vyao na chuki zao juu yako na vituko vyao juu yako. Kwa hiyo wewe chako cha kufanya, fasbir ala ma yaqulun, vumilia na subiria yale ambayo wanayasema. Wasabbih bihamdi rabbik, na msabihi sifa, mtakase Mola wako aliyomtukua mtukufu, kabla tului shamsi, kabla ya kuchomoza jua. Vumilia, lakini pamoja yote hayo ya kuvumilia, fungamanisha mahusiano yako na Mola wako katika swala. Pamoja na kuvumilia, jitahidi uwe karibu na Mola wako. Na hapa pia kuna wakfa ambao sisi tujifunza, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo. Kana idha hazabahu shay'un salla lillah. Mtume alipokuwa akitatizwa na kusumbuliwa na jambo likawa linamsongamanisha sana katika nafsi yake, basi anakimbilia kuswali, kana kwamba anajisalimisha kwa Mola wake kwamba haya yaliyonipata sina uwezo nayo wa kuyaondoa, kwangu mimi ni wewe. Na hivyo hivyo mimi na wewe tunapopata mazito tukimbilie kwa Allah tabaraka wa taala, tufungamanishe mahusiano yetu na Allah. Allah atatusaidia katika yale. Taarafu ila Allah fi raha yaarifuka fi shidda, jipendekeze kwa Allah wakati ukiwa na furaha, ukiwa na raha, ukiwa na nafasi, ukiwa na wasaa. Yaarifuka fi shidda, Allah naye atakujua wewe na atakutambua ukiwa na shida. Sio kwamba tuna maisha yetu yamekaa vizuri, hapo ndio tuampiga chenga Allah, hatuswali, hatulete adhkari, hatutoi zaka, hatutoi sadaka. Tumeelewana? Kwa kuwa tuna nafasi. Siku mtu maisha yake yamekaa vibaya, ndio ajaanza kugombania kuadhini. Jamani, na mimi itabidi niweke nafasi ya kuadhini hapa msikitini. Mimi pia nina hamu ya kuadhini, msichume kheri tu nyinyi peke yenu. Lakini wakati ule afunga suti, adhana ikipigwa pita na huko mbali, aonekana pia ataonekana. Na sivyo. Taarafu ila Allah fi raha, jipendekeze kwa Allah wakati ukiwa na furaha na nafasi, maisha yako yamekaa vizuri, ndio wakati wa kujipendekeza kwa Allah, ili siku ukitetereka Allah aje kupokee ili akusaidie, akuingize katika mikono yake. Fasbir ala ma yaqulun, subiri juu ya yale wanayosema. Wanasema mengi sana. Wasabbih bihamdi rabbika, natakasa kumtakasa Mola wako aliyokuwa mtukufu, kabla tulu'i shamsi, kabla ya kuchomoza jua, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kuzama kwake. Maana yake asubuhi na jioni uwe unafanya tasbihi.
Unamtakasa Allah tabaraka wa taala. Na Mtume ametufundisha haya. Mtume ametufundisha adhkarul masa wasabah, unapoamka ulete adhkari, jua linapozama ulete adhkari, na wakati mwingine wowote. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni ile tuliyoisoma jana kwenye darasa kama sikosei, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Si tulimsoma Ibilisi? Shekhe akasema kuinukuu aya kwamba Ibilisi katika sifa au majini katika sifa waliopewa na Allah, wao wanatuona pasi ya sisi kuwaona, si ndivyo? Haya, kama vita wapigana na jeshi ambalo ulioni linakuona wewe, vita hiyo ni ndogo eh? Huyo adui wamuona na vita vyake ni vikali. Sasa wapambana na adui ambaye umuoni, hiyo vita yake ni ndogo jamani hiyo. Ndiyo hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaika katika kila kipengele dua. Wataka kutoka nyumbani kwako, lete dua. Wataka kuingia sokoni, lete dua. Wataka kustarehe na mke wako, lete dua. Wataka kula, lete dua. Umemaliza kula, lete dua. Wakati wote dua. Maana yake wapambana, wajivisha silaha kupambana na yule ambaye umuoni. Shetani silaha yake ya kupambana naye ni dua. Ukiwa na dua, ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau mmoja wenu atakapotaka kwenda kustarehe na mke wake atasoma dua hii, Allahumma jannibna shaitani wa jannib ma razaqtana wa jannib shaitana fima razaqtana. Akasema dua hii, ndipo akamwingilia mke wake. Anasema kama itakadiriwa kupatikana mtoto kwenye kitendo kile, lan yadhurruhu shaitan abada, mtoto huyo hatodhuriwa na shetani milele, kwa sababu ulitenda tendo lile wakati ukipigana vita, ukimfukuza shetani. Maana yake inatufundisha kama hatuleti dua wakati wa kusitarehe na wake zetu, katika tendo lile tunashirikiana na shetani. Tendo lile tunashirikiana na shetani. Na mtoto yule anapozaliwa, ikikadiriwa amepatikana, maana yake itakuwa ana mchango wa pande mbili, ya kibinadamu na ya kishetani. Ndio maana utakuta matoto mingi yamekuwa ya mitaani. Watu wazazi wanasema mpaka wanachoka. Toto alijulikani hili latoka dunia gani, kila likielekezwa. Lakini kumbe inawezekana ni sisi wa baba ndio zile papara zetu, mkitoka huko mbio, ukifika wavuta tu wewe kama nini, sogea mama nani huku, tayari umemaliza hapo. Hakuna dua, hakuna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusome ni dua jamani, dua ni silaha. Dua ni silaha ya kupambana na adui ambaye hatumuoni, na yeye akiwa na jeshi kali. Na kwenye kula nako ni hivyo hivyo. Usiposema bismillah utakula na shetani. Ndio hapo twala, lakini badala ya vyakula kuturutubisha vyatutia visukari, vyakula vyatutia pressure, vyakula sijui vyatutia figo, sijui na hatupigi bismillah sisi, tuajilia tu na mashetani ovyo ovyo. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Fasbir ala ma yaqulun, subiri juu ya yale wanayosema. Wasabbih bihamdi, na takasa kumtakasa Mola wako mlezi, kabla tulu'i shamsi, kabla ya kuchomoza jua, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kuzama jua, wa min ana illaili, na katika nyakati za usiku pia msabihi Mola wako, mtaje Mola wako. Wa atrafa nahari, na katika ncha ncha za mchana, la'allaka tardha, ili upate kuridhia. Utaridhia tu, kwa sababu atakayokupa Allah tabaraka wa taala utaridhia tu kwa kufanya haya. Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, naambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola wako atakupa katika thawabu na atakupa katika vipawa vyake, utaridhia tu. Na ndiyo pale katika hadithi iliyokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kwamba watu wa peponi watakapoingizwa peponi, atakuja Allah tabaraka wa taala, Akija Allah atawaambia, je, mmeridhia? Je, mmeridhia katika mlivyopewa? Wasema tumeridhia. Kwa nini tusiridhie wakati tumepewa vile ambavyo hakupewa yoyote katika wanadamu? Tumeingizwa peponi. Tumeingizwa peponi. Kwa hiyo watu wa peponi wataridhia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuliwa na Allah kwamba ataridhia pia. Tumeelewana eh? Na hapa ndivyo hivyo hivyo kwamba utaleta adhkari asubuhi kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama, na nyakati za usiku nyingine, na ncha za mchana, ncha za mchana, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Ukifanya hivyo basi Allah anasema katika aya hii, la'allaka tardha, hakika wewe utaridhia. Utaridhia. Na baadhi ya mufasirina aya hii wameitolea istimbati kwamba ni aya ambayo inazungumzia vipindi vitano vya swala kwa siku. Aya hii baadhi ya mufassirin wanasema inazungumzia vipindi vitano vya swala. Tumeelewana? Aliposema kabla tulu'i shams, hapa Allah anakusudia salatu subhi kabla tulu'i shams. Wasabbi bihamdi rabbika qabla tulu'i shams, kwamba mtaje na kumtakasa Mola wako kabla ya kuchomoza jua, yani kwenye swala ya alfajiri. Wa kabla ghurubiha salatu al-asri, kabla ya jua kuzama swala iliyopo hapo ni swala ya al-asr. Ya ngapi hiyo? Ya tatu au ya pili? Ya pili. Wa min ana al-laili, na katika nyakati za usiku salatu al-isha. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Wa atrafi nahari, wa atrafa nahari, na katika ncha za mchana, ncha ya mwanzo na ncha ya pili. Maana yake ni magharibi na adhuhuri. Atraf katika lugha ya Kiarabu ni jamu ya taraf. Sisi tumeelewana eh? Ingelikuwa ni swala moja angesema wa tarafu nahar kwa mufrad, lakini kasema atrafu maana ni zaidi ya moja, ni swala ya adhuhuri na swala ya magharibi. Wallahu aalam, istimbatu ya mufassirin wamesema ni vipindi vitano vya swala kwa siku. Wala tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata alhayati dunya. Baada ya hapo Allah anaendelea kumuongoza na kumpa taujihati mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia wala tamudanna, kwa taukidi, kwa taukidi, usikodoe macho yako ila kuangalia ma vile ambavyo matta'na bihi azwajan minhum, tuliowaneemesha miongoni mwao sampuli mbalimbali ya wao. Usikodoe kuangalia vile tulivyowaneemesha navyo azwajan minhum, sampuli mbalimbali katika wao. Usiviangalie kwamba huyu labda ana ngamia 20 iwe cha kuvutia kile, au huyu ana gari kadhaa kwa wakati wetu. Usikodoe macho hayo. Zaharat alhayati dunia, hali ya kuwa hivyo vyote ni vipambo vya kidunia. Wamal malu wal ahluna illa alwada'i wala budda yawman an turadda alwada'i. Mali, watoto, hizi zote ni amana Allah ametupa mikononi tukae nazo, lakini kuna siku zitarudi kwa mwenyewe. Zaharatul hayati dunia ni vipambo tu hivi, ni vipambo. Ili ujue ni vipambo vya dunia, Allah tabaraka wa taala anasema wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atun wala yukhadhu minha adlun wala hum yunsarun. Iogopeni siku ambayo Hakuna nafsi itakayoisaidia nafsi nyingine. Tumeelewana eh? Mtoto wako hatoweza kukusaidia siku hiyo. Yeye mtoto ulipewa ni pambo la kidunia. Mali yako haitoweza kukusaidia siku hiyo. Wewe ulipewa ilikuwa ni pambo la kidunia na kutekeleza yale Allah anayoyataka. Ukishaingia kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala, hakuna fidia utakaotoa kupitia mali zako, wala hakuna msaada utakaopata kupitia watoto wako. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilati muhdhara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadun ba'ida, amadan ba'ida. Nafsi iliyofanya yote watayakuta yako mbele ya Allah, na yule aliyofanya machafu atatamani labda angelipewa muda wa kujirekebisha. Lakini kwa wapi muda wa kujirekebisha? Kwa hiyo Allah anasema wala tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya, wala usikodoe macho kumwangalia yule ambaye tumemnemesha katika sampuli mbalimbali miongoni mwao, zahratal hayati dunya, hali ya kuwa hizo neema yote ni mapambo tu ya maisha ya kidunia. Angalia Allah maisha haya alivyoyasifu, kayasifu kwa sifa kwamba ni ad-dunya, al-hayati dunya. Ad-dunya minadana yadnu imma danaatan au dunuwan. Kwa hali zote mbili maisha haya hayana thamani, iwe ni kwa danaa kwamba ni maisha matwevu, alhayatu dunya, maisha matwevu kwa ismu tafudhili ya kike dunia, ambayo ya kiume yake ni adna. Allah ameyasema maisha haya ni matwevu mno. Sasa si matwevu vipi? Mtu achuma mali zake kwa juhudi zote, wengine wanafikia pabaya zaidi kwa dhulma, riba, wengine mpaka kuua wenzao, kudanganya, kutapeli. Lakini alafu akishaya kusanya hayo majimali, ambiwa huyo mtu huyo huyo ana sukari, ana presha, sijui ana kisonono, sijui ana nini, hali ugali, hali wali, hali ndizi, hanywi chai, hali pilau, hali biriani, mkewe nyumbani pia hamuwezi. Jamani, sasa ni maisha haya ya kuyatolea macho. Ni maisha ya kuyatolea macho. Juhudi zote ulizozifanya kuchuma majimali hayo, alafu mwisho wake ni huo, wayaeka tu stock, wajisifu tu, akaunti yangu na milioni 900. Sasa milioni 900 wali uli wewe unafanya sifa afadhali mimi sio na milioni hata moja. Kopa nala, muogo wa kuchoma nala, uji nanywa, sijui na. Sasa wewe na yule ambaye ana, si afadhali yule? Sasa umeweka tu namba tu. Tumeelewana eh? Haya maisha, kubali hali aliyokuweka Allah. Wallahi, kubali. Wala usione kwamba kuna dhulma iliyofanyika. Usiwe hivyo. Yule mwenzio aliopewa hujui kanyimwa nini. Allah ni adil. Kwanza ile mjijue, katika moja ya majina yake Allah ni adilun. Wallahi, katika kugawa kwake Allah katugaia kwa uadilifu. Katugaia kwa uadilifu. Wala usiangalie yule mwenye mapesa, mwenye majumba ndio ukapima uadilifu wa Allah kupitia hivyo, wakosea. Kamuulize yule kapewa majumba mengi, mfuate kwa siri. Kapewa pesa nyingi, kanyimwa nini? Kamuulize. Kamuulize. Alafu na wewe ujitathmini, umenyimwa manyumba mengi, umenyimwa pesa, jitathmini. Kuna kitu umepewa na Allah mwenzio mwenye pesa hana, mwenzio mwenye majumba hana. Lakini bwana, hii dunia bwana, afadhali ningezaliwa mbwa hata Marekani mimi bwana. Nchi gani bwana? Wengine watanua, Maji pesa, watu wana magari. Safari ngezaliwa mbwa Marekani, wewe una akili kweli? Mbwa na mwanadamu watakomfananisha? Ridhika na hali yako. La'alla fihi khair, huenda kuna khairi, ndio maana Allah akakuweka hapo. Na wewe ungelipewa hiyo basi ungelikufuru kabisa, ungeritadi wewe. Wangapi wamepewa mali na Allah na wakatoka kwenye mistari? Wangapi? Baada ya kuwa tulikuwa nao misikitini hawamo tena. Baada ya tulikuwa nao katika mambo ya kheri, dawa, hawamo tena. Mali zinawashughulisha. Mali haya maji mali, kama wataka mali muombe Allah akupe mali za kheri. Kama hazitokuwa na kheri, wallahi na mimi niko msikitini, muombe Allah asikupe mali, ubakie na hali yako. Ubakie na hali yako kama hazina kheri na wewe. Mali zina mitihani jamani. Ila man rahima rabbi, isipokuwa wachache ambao Allah amewateua, mashallah, kupitia mali zao wanafanya mambo ya kheri, kupitia mali zao wanasimamia mambo ya kheri, kupitia mambo zao wanasaidia watu. Wapo, hatusemi kwamba hawapo, na wala hatusemi wenye mali zote kwamba kuna vitu wamenyimwa vya dhahiri. Allah, kuna watu wanaoteua mwenyewe akampa vyote anavyojua yeye kwa hikma zake, lakini wengi wako hivyo. Usiwe kama yule bwana aliwaambiwa kwamba wewe watamani upewe mali, wajua wenzio wenye mali wamenyimwa nini? Anasema mimi chochote ninyimwe lakini nipate mali, chochote. Wewe bwana uogopi wewe? Anasema eh. Ambaye wewe ukapewa mali alafu vyakula ukawa vya kuchagua chagua, sema na alete tu vyakula vya kuchagua chagua, si mali zangu nazo mwenyewe lakini nazo. Wewe uweze ukapewa mali lakini ukawa kila siku vijiomaoma, hospitali zipo, mali sinazo bwana. Wewe uweze ukapewa mali lakini mali mke wako pia akakushinda. Kama hapo bwana, tusubiri hapo kwanza, hizo mali zisije kama ni hivyo. Wallahi tumuombeni Allah atupe mali za kheri kwa hekima zake, lakini turidhike kwenye hali. Na sina maana kwamba watu wasitafute pesa au wasitafute mali. Hii dini itaenda kwa watu wa aina mbili, dini hii. Na ndivyo ilivyoenda wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itaenda mbele kupitia wenye elimu kufundisha kama hivi, lakini vile vile kwa wenye mali kuchangia iende mbele. Kwa hiyo tukiwa twanukuu vibaya kwamba shekhe asema tusitafute mali, tutakosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaandaa jeshi la Tabuk, lilikuwa ni wakati mbaya sana wa jua kali, joto kali. Akapiga mchango kwamba leteni jamani, tutokeni. Abubakari kama mnavyojua katika historia alipeleka mali yake yote. Uthmani alipeleka nusu ya mali, na maswahaba wengine walipeleka peleka. Dini ikasonga mbele, ikaandaliwa vifaa vya kwenda kwenye vita. Kwa hiyo dini hii yawategemea zaidi baada ya Allah, kisha mashekhe na matajiri. Pamoja sasa hivi dini hii au jumba hili wameangushiwa mashekhe peke yao. Mashekhe peke yao ndio wameangushiwa jumba hili kwamba mtalibeba nyinyi ndio liende mbele, mtajua wewe wenyewe. Matajiri kila mmoja akajiweka nyuma, ajificha ficha. Jamani, ni amana mlizopewa na Allah tabaraka wa taala, lazima mzifanyie kazi katika yale yanomridhisha Allah. Lazima mfanye kazi katika yale, pesa zenu zifanye kazi katika kusaidia yale yenye kumridhisha Allah. Sio kwenda kudhamini mipira, sio kwenda kudhamini mamisi, sio lengo la Allah kuwapeni pesa katika hayo. Allah amewapa pesa hizo kwa lengo la kusimamia dini yake, na yeye ana uwezo wa kuzichukua kwako akampa mwingine. Watilka alayamu nudawiluha baina an-nas, siku zazunguka hizi, yaweza ikawa siku ya kupokonywa iko karibu, utapokonywa kama itaonekana uzifanyie haki yake. Akapewa mtu mwingine ambaye ataisimamia dini ya Allah katika njia nzuri. Ala kulli hal, Mtume anakatazwa, lakini hatukatazwa sisi kuyatamani yale waliopewa wenzetu. Kawa kwamba waona kama wewe umepunjwa dunia hii, wewe wajiona kama wasindikiza wenzio.
Maana watu wengine ndio kawaida maneno yao, sisi wengine tuwasindikiza wenzetu tu hapa duniani. Uone hao bwana, mtu ana VX sijui katoa nini, sijui Harrier, sijui katoa nini, sisi wengine hata baskeli hatuna. Sasa tumeletwa hapa tuwasindikize wenzetu wasitishiwe kuishi peke yao hapa duniani. Sio maneno, una hekima yako. Siku moja katika darasa zangu nilitoa mfano kwamba hekima za Allah tabaraka wa taala kuwafanya wengine kuwa na vipato vya juu, wengine kuwa na vipato vya chini, nikataka kuutaka ulimwengu balance. Balance. Hebu piga picha kwamba sote tungelikuwa tuna pesa sote na viwango vyetu vyalingana matajiri. Tajiri wa Nyamagana hapo chemba yake ya maji machafu imeziba hapo Nyamagana. Tajiri atoka na gari yake aje amtafuta tajiri mwenzie akamzibulie choo chake. Wewe wafikiri hilo jibu angejibiwa vipi hapo? Tena yawezekawa chemba hiyo tu angetaka izibuliwe kwa milioni 70. Bwana nitakupa milioni 70. Huyu tajiri aliyofuatwa akachimbue vyoo akasema mimi nitakupa 80 alafu uchimbue mwenyewe. Yule wa kule naye mwenye mzigo wake anataka upelekwe, ubebe kichwani upelekwe, kafuatwa na tajiri mzee ambebea, utanipa shilingi ngapi? Milioni 10. Mimi nitakupa 15, beba mwenyewe uende. Huu ulimwengu ungeenda. Ulimwengu ungeenda. Sasa kwenye hili watakao useme tajiri ni bora kuliko yule mchimbua vyoo. Nani kakwambia? Nani kakwambia mwenye pesa ni bora kuliko yule mchimbua vyoo? Kama ni bora yeye kwa pesa zake, mbona hakuzifunga mikononi pesa zake akachimbua mwenyewe? Hakuna bora, hakuna bora. Mtu na pesa zake na yule na umaskini wake wote wako sawa. Yule mwenye pesa zake amtafuta masikini anambembeleza, bwana nipunguzie ndugu yangu, hii chemba yangu bwana hatukai sasa bwana, njoo ndugu yangu nitakuongeza hapo kidogo bwana, amnyenyekea. Wewe si bora, kwani usijifungie na wanao humo na pesa zako ukachimbua mwenyewe na watoto wako? Uenda mbembeleza maskini wa chini. Kwa hiyo hakuna bora. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah amemaliza. Amemaliza. Wala tamudanna ainaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zaharatal hayati dunya. Usikodoe macho kuangalia wale walioneemeshwa katika sampuli mbalimbali miongoni mwao zaharatal hayati dunya. Allah anasema hayo ni mapambo tu ya dunia. Hayo ni mapambo tu ya dunia. Linaftinahum fihi. Allah anasema kwa ajili ya kutaka kuwafanyia mtihani katika hayo, kwamba kumbe pesa hizi ni mtihani. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake mashuhuri, hautonyanyuka mguu wa mtu siku ya kiyama kusonga mbele hata yusalu an arba, lazima ulizwe mambo manne. Wa minha an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Miongoni mwa hayo manne ataulizwa mali yake ameichuma chuma vipi na ameitumia tumia vipi. Sio kuchuma tu wala sio kutumia tu, yote mawili mtu ataulizwa. Tulikuona duniani ulikuwa na pesa, tupe mlolongo wa uchumaji wa mali yako hii. Baada ya kutoa kuchuma kwake, mmechuma kwenye njia hii hii hii, kaonekana labda ni safi, aya umeitumia vipi? Yote yataulizwa, ni mtihani huo. Ndio hapa Allah anasema linaftinahum fihi, ili tupate kuwafanyia mitihani, tuwatahini katika mali hizo. Allah baada ya kueleza hayo anamwambia mtume wake, acha kukodoa macho hayo kuangalia watu wenye mali zao, rejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wa rizqu rabbika khairun wa abqa, riziki ya Mola wako mlezi ni bora zaidi. Kwa ismu tafdhil, khairun ni bora zaidi. Riziki ya Allah Yenye uhalali ambayo utapewa na Allah ni bora zaidi, wa abqa, na ni yenye kusalia. Sio kama hizi za kidunia. Riziki hizi hazisalii. Mawili, mtu yoyote mwenye mali, ima mali itamwacha au ataiacha, moja katika mawili, lazima ima afe mali aiache, au afilisike aachwe na mali. Huwezi kukwepa, huwezi kukwepa riziki ya duniani. Lakini riziki ya Allah akhera, wa rizqu rabbika khairun wa abqa, haina kumwacha mtu, ni bora kwanza, alafu ni yenye kusalia, watakuwa nazo. Wala hum fiha ma tashtahi anfusuhum wala hum fiha ma tad'un, watapata yale wanayoyatamani. Wala kum fiha ma tashtahi anfusukum wala kum fiha ma tad'un, yale mnayoyatamani ndio mtakoyapata, ni maisha ya kuendelea peponi siku zote. Sasa usikae duniani ukawa watamani tu, hata upewe nini dunia utaondoka tu, hata upewe nini. Jitahidi kuwa na mahusiano na Allah. Labda haya ndiyo mtu ya kuyapupia, lakini mali, hatusemi watu wasitafute mali, lakini mali lazima zitakuwa na mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema yu'ta yawmal qiyamati rajulun min an'ami nasi fi dunya. Siku ya kiyama, wakati wa peponi washaingizwa peponi na wa motoni washaingizwa motoni, ataletwa mtu ambaye alikuwa na mali nyingi kushinda walimwengu wote duniani. Kama sasa hivi tajiri namba 1 duniani nani? Bill Gates, eh? Asante. Ataletwa yule aliyokuwa na neema kushinda watu wote siku ya kiyama, ataingizwa motoni. Akiingizwa motoni ataulizwa, uliwahi kupata neema yoyote wewe kwenye kuishi? Wallahi moto utamsaulisha yote. Sema sidhani kama niliwahi kupata neema mimi. Sijawahi kupata neema. Kuingizwa tu motoni kidogo, kasahau yote. Na ataletwa yule afkari nasi fi dunia, mtu aliyokuwa wa chini kushinda watu wote katika ufakiri duniani. Atakuja ataingizwa peponi. Alafu ataulizwa, wewe ushawahi kupata shida? Kasahau. Asema wallahi sidhani kama nishawahi kupata shida mimi. Kasahau shida zote za dunia, za kulala na njaa, za kuumwa bila matibabu, sijui na nini. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, riziki ya Mola wako ndiyo bora zaidi na yenye kusalia, itabakia milele. Hii ndio ya kuikimbilia zaidi. Huu ndio uwekezaji wa kikweli kweli. Huu ndio uwekezaji wa kikweli kweli. Lakini uwekezaji wetu umepindukia duniani. Mtu ana uwekezaji wa dunia, wallahi ana uwekezaji. Mtu ana nyumba 20, mtu ana magari, mtu ana mashamba, lakini hajajenga hata choo cha msikiti duniani. Hajapojenga hata kijimsikiti cha kuingia watu 4 duniani. Sasa huu uwekezaji wako wa dunia nini? Si utaondoka, utauacha. Wekeza na akhera nako japokuwa kidogo. Wekeza, kitakusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yakulu ibnu Adam, mali mali. Mwanadamu siku zote yeye asema mali zangu, mali zangu, alilia mali tu duniani. Wama maluka illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita. Haikuwa mali yako wewe mwanadamu unalia mali yangu, mali yangu. Mtume asema mali yako ni ile uliyoitia tumboni ukaenda chooni, ile ndo mali yako. Mali yako ni ile ulionunua shati ukavaa au kanzu ikachakaa, ile ndo mali yako. Lakini ukifa sasa hivi basi hauna chingine, labda Uwe katika mali zako uliwekeza akhera, ulijenga msikiti, ulichimba kisima, ulidhamini madaris, tumeelewana, ulisomesha watu dini. Hizo ndo mali zako, na zile ulizokula na kuvaa kwisha. Kinachobakia katika mali kitakusaidia wewe kuvishwa sanda, kwa sababu lazima uvae ndio uende umependeza. Lazima watu wakupeleke kaburini umependeza, umevaa nguo mpya. Mali yako itachukuliwa siku hiyo, vishwe. Labda wanakokwenda kufukia ni mbali, katika mali yako itachumolewa, watu wakodi magari waende. Watu wakitoka huko sasa kwa kikao sasa, wewe uliniambia baba ameacha ngapi kule benki? Naambia kule kulikuwa na milioni 70. Alafu si yule bwana fulani pia adaiwa na baba milioni 20. Zitakuwa ngapi hizo? 90. Kule nimesikia kwamba sijui kuna mzigo aliagiza lakini mwenyewe mauti amefika, kuna milioni 80 kule. Watu wazikusanya kusanya, wazikusanya kusanya. Wewe ushabebwa shepe kule. Kule sijui umechenua meno, sijui umekasirika, ni wewe mwenyewe huko. Watu huko wapiga mikakati ya kuridhiana. Hapo sasa ndio watu waanza, sisi tunataka tugawe Kiislamu. Wale wanaume wale wakimbilia kwenye Uislamu kwa sababu mizani imeangukia kwao. Kina dada sema pasu kwa pasu hapa bwana. 50 kwa 50 bwana hapa. Hakuna Uislamu wala nini bwana hapa. Wewe hata siku ya 4 bado watu kutayari wagombana tugawane Kiislamu wala. Jamani, wekezeni akhera. Lau kama majua, kama lau wale waliokufa kama wajua huku nyuma watu wanavyofanywa mali zao, wallahi wangelirudi na wakawekeza mali zao zote akhera. Hatusemi msiwaachie watoto wenu mali za kurithi, sio hivyo. Mtume amefundisha kwamba tuachie watoto wetu warithi mali, lakini tusijisahau kule tunakokwenda kwenye maisha ya milele. Tuacha ugomvi huku sana. Hakuna anakumbuka kwamba baba tumtolee sadaka kwenye hii mali. Hakuna anakumbuka kwamba baba tukamfanyie hija kwenye hii mali yake. Hakuna anakumbuka kwamba baba tujenge msikiti au tujenge madrasa au tununue misahafu tuwape wanafunzi. Hakuna. Watu ni pasu kwa pasu, 50 kwa 50. Kwa hiyo tuweni macho. Hii dunia hatujui lini tutaondoka. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Riziki ya Mola wako ni yenye kusalia zaidi na yenye kubakia. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa ukarimu wake na fadhila zake ajalie yale tuliyofundishana yawe katika mizani ya mema zetu siku ya kiyama. Kwa kuwa leo nimeanza, tuishilie hapa, kesho tutakutana tena kuendeleza katika sura hii na mambo mengi kabla ya kuimaliza na kuingia suratul Anbiya. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maswali?